Awali ya yote, kwanza nikukaribishe kabisa katika show kubwa kabisa, show ambayo inahusiana na masuala yote ya kimichezo. Leo tunazungumza na nani? Leo tumefunga safari kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka mjini kati Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Tumekuja kuzungumza na shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama, lakini pia huyu ni mwafidhina na mfia bendera wa klabu ya Simba, si mwingine mwite Kisugu. Yeye ndiye ambaye atakujibia maswali yale ambayo umeniagiza. Lakini swali la kwanza litakaloanza na mazungumzo yetu ni je, tumeona orodha ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwenye viwango vya ubora vya vilabu, takriban vilabu 20. Klabu ya Simba imepata nafasi ya kuruka mpaka nafasi ya 7 ambako na sasa wanazo pointi 24, huku klabu ya Yanga ikiwa nafasi ya 16 na amekusanya alama zake 16. Hapo ndipo ambako mazungumzo yetu yataanzia hapo, lakini pia kaa ujuavyo tutakwenda kuzungumza usajili. Klabu ya Simba inaonekana wana dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kutoa ushindani na kurudisha mataji yao makubwa waliyopoteza katika msimu uliopita, lakini hatutomaliza bila kuacha kuzungumza uzinduzi wa jezi za klabu zote kubwa. Nazungumza Simba pamoja na Yanga. Simba bado, Yanga tayari. Je, Kisugu amezionaje? Msafara wa Mamba hauwezi kuongozana na Kenge hata siku moja, kwa sababu Mamba ni mtawala sana. Kisugu, tumekutembelea kwanza, umependeza na jezi yako ya klabu ya Simba huku unatafuna bablisha mababu gum, lakini jambo kubwa, klabu yako unaoipenda, klabu ya Simba, wamepanda viwango vya ubora barani Afrika. Watu wanahoji Yanga kacheza fainali ya shirikisho barani Afrika, kwa nini kabaki nafasi ya yuko nafasi ya 16 huku klabu yako pendwa kutoka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 7? Umepokeaje na nini mtazamo wako? Watu wanaamini kwamba klabu ya Yanga labda ilitakiwa iende mbali zaidi kwa sababu imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Karibu.
Asante. Kwanza nishukuru sana kukutana nanyi Lokoma TV.
Naam. Asante.
Niseme tu vijana wazuri, fanya kazi, napambana kuwafahamisha Tanzania kinachojiri katika michezo.
Amin. Amin. Amina. Kabisa kabisa.
Kwangu huwa najisikia faraja sana kuongea nanyi kwa sababu najua ule ujumbe unafika kwa wakati, unafika kwa muda, na kila Mtanzania anaelimika na kujua katika michezo nini kinaendelea kupitia Lokoma TV.
Asante. Kabisa. Kabisa. TV. Asante.
Hongereni sana na karibuni sana.
Asante sana.
Lakini nirudi katika swali lako la msingi.
Asante mno. Naam. Yeah.
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, kwenye football sio mchezo uliojificha.
Ndio. Kabisa.
Football kila kitu kiko wazi. Maana yake nini?
Ndio.
Mpira unapochezwa dakika 90 watu wanauona, wenye macho wanatazama na wenye masikio ambao hawana macho Mungu aliwajalia watasikia kwa masikio yao. Si umeelewa vizuri?
Uzuri.
Nielewe vizuri hapo.
Bila shaka.
Mpira umetengenezwa sheria 17 ambazo ziko wazi, kila mmoja anahitajika kuzisoma na kuzijua.
Ndio. Kabisa.
Baada ya sheria 17, mataifa yanayomiliki football yakapewa mamlaka ya kutengeneza kitu kinaitwa kanuni. Kanuni zina namna mbili. Kuna kanuni inatengenezwa na shirikisho la soka barani Afrika, maana yake ya CAF, na kuna kanuni zinatengenezwa na shirikisho la mpira Tanzania kwa maana ya TFF.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa mhubiri wa football,
Naam.
ukiwa mjuzi wa football, maana yake ukilala ukiamka utajaribu kusoma kanuni, kuziona kanuni za mpira zinasemaje.
Ndio.
Hiki ambacho kilichotokea niliwahi kukizungumza, na kuna ahadi niliweka mbele ya waandishi wa habari nikasema hata Yanga akichukua kombe Kilenki akija kumpita Simba Sports, kuna wahi mwandishi nilimwambia nitakupa jogo wangu wale kuchi niliowafuga, kwa sababu kanuni ziko wazi. Niliamini hiki ambacho kilichotokea jana, niliamini ndani ya miezi mitatu nyuma kinatokea, kwa sababu taratibu na kanuni za CAF ziko wazi. Nimepata faraja sana kuiona klabu yangu kuwa ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hapa ndiko nakoomba sana waandishi, nendeni mkawahubirie wa Tanzania.
Naam.
Watu wa Lokoma TV mmekuwa waaminifu sana. Cheupe mtakwenda kusema cheupe na cheusi mtakwenda kusema cheusi.
Rebecca.
Nendeni mkawaambie wa Tanzania Simba ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Lakini msiishie tu kuambia Simba ya 7 kwenye bara la Afrika. Nendeni mkawaambie wamekuwaje wa 7 kwenye bara la Afrika. Nani wa 7 Afrika? Kwanza waambieni Afrika ina nchi 56. Nchi 54 ndio wanachama wa CAF. Ukiachia visiwa viwili ambavyo tayari bado hawajapewa wanachama wa CAF. Na nendeni mkawaeleze kwenye nchi 54, ukichukua vilabu hesabu ndogo, fanya maksimamo, kila nchi iwe na ligi timu 16. Si unanielewa vizuri?
Uzuri.
Maana yake unakwenda kupata zaidi ya timu 684 bara zima la Afrika.
Bara zima la Afrika.
Wenye mpira wao wanasema Simba Sports kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Simba ni ya saba kwa ubora. I'm serious. Lazima tuzungumze hivi. Lazima Watanzania wajue na lazima wazungumze kwa uzito mkubwa.
Ndio.
Hii naamini kama ingekuwa imetokea kwenye vilabu vingine, Watanzania wasingelala, kelele zingekuwa zinapigwa. Lakini leo shangaa, klabu kutoka Afrika Mashariki na ya Kati, klabu kutoka Afrika Mashariki na ya Kati inakwenda kuwa klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ni historia kwenye football yetu kwa sasa. Lakini niwaambie tu Watanzania kupitia Lokoma TV, malengo ya Simba Sports si kuwa ya saba kwa ubora Afrika, malengo kwa mabingwa Afrika tunakwenda kutimiliza mwakani kwa muhimu.
Naam. Bwana, tayari umeshapata kusikia eneo la kwanza la viwango vya ubora barani Afrika, shabiki wa klabu Simba, lakini pia mwenye nasaba na uchambuzi.
Niongeze kitu kidogo hapo. Samahani, niongeze kitu kidogo.
Ongeza kitu, ongeza kitu. Naam.
Jana
Ndio.
wakati napitia kwenye page,
Naam.
nilipitia kwa gwiji mmoja anaitwa Crescent Magoli. Na niwaombe sana waandishi wa habari, mlipotaka kupata madini ya football, mtafuteni huyu mtu atakupenda.
Magori. Naam.
Kwanza unapozungumzia Magoli, unakwenda kumzungumzia ni mtu ambaye ameshakuwa kiongozi mkubwa wa juu kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati, kwa maana unaizungumzia CECAFA.
Crescent Magori. Kabisa.
Ameshawahi kuwa mjumbe wa kamati mbalimbali kwenye chama cha soka cha Afrika shirikisho, maana yake unazungumzia CAF.
Kabisa.
Ameshawahi kuwa mjumbe kwenye kamati mbalimbali wenye soka lao la mpira duniani FIFA, na ameshawahi kuwa kiongozi mkubwa wa chama cha soka Tanzania kwa maana ya TFF.
Mtu nondo sana.
Hivi ninazungumza nanyi, huwezi kuwataja viongozi wa juu wa Simba Sports bila kumtaja Clatous Magoli, mwamba kwenye football.
Na huyu ndo CEO wa kwanza wa klabu ya Simba ya Instagram.
Jana napitia kwenye akaunti yake ya Instagram, anaizungumzia namna ambavyo Simba walivyoteuliwa kuwa wa saba kwa ubora katika bara la Afrika.
Ninayo hapa taarifa yake. Tumepitia hata sisi wanahabari.
Niseme tu niwapongeze sana viongozi wa Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri waliofanya, lakini yote kwa yote, kipekee kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu tumpe pongezi za dhati Mohamed Dewji almaarufu Mo, rais wa heshima wa klabu ya Simba. Na ushahidi alizungumza miaka mitano nyuma iliyopita, alisema cha kwanza target yangu kuhakikisha Simba inakuwa klabu bora kwenye bara la Afrika. Leo Simba imeshika nafasi ya saba kwa bora katika bara la Afrika. This is football. Niwaambie wana Simba, bado tuna safari ndefu. Mashabiki tuendelee kucheza kwenye pati yetu, management iendelee kucheza kwenye pati yao, technical bench iendelee kucheza kwenye pati yao ili kuhakikisha Simba mwakani hii network ikafanya kazi kwa pamoja.
Naam.
Simba mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Watu
Mpongeze CAF.
hawaja kusikia.
Mwakani Simba hii network hii tunayotengeneza tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Niangalie kamera yangu ile. Hii naitunza hii Kisugu.
Hapa NBC sio sehemu ya kuzungumza.
Kwamba
Winga una Akram, winga unaonana. Hapa kati unachagua mwenyewe, una Baleke, una Fili, una Saido. Nyuma yao kuna mwamba Clatous Chota Chama. Brother, ligi ya NBC imekwisha, mabingwa sisi. Sisi mawazo yetu na target yetu klabu bingwa barani Afrika. Hapa biashara imekwisha.
unanimaliza maneno kwamba kwa kikosi cha usajili wako kilivyo, ligi ya nyumbani imekwisha, kwa mna focus kutafuta ubingwa wa Afrika, si ndio? Na mtazamaji wa Lokoma TV, namrudia Kisugu hapa, kuna swali atabidi anijibu nikimrejelea kwamba rai yake ama nini mtazamo wake wale watu wanaoamini kwamba mafanikio ya klabu ya Yanga msimu uliopita hususan kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, wanaamini wengi wanaamini labda hizi rank itakiwa either hata kama sio kuwa juu ya Simba, lakini basi awe hata kwenye top 10. Atakwenda kuniambia nini, kwa nini haijawa hivyo. Lakini naomba nikupitisha kwenye orodha fupi ya vilabu bora 10 barani Afrika, ambayo orodha hii imetolewa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF, lakini pia ni imethibitishwa na taasisi kubwa kabisa ya football duniani FIFA. Nazungumza nafasi ya kwanza yuko National Al Ahly Kutoka nchini Misri, lakini nafasi ya pili wapo Wydad. Hawa wanatoka nchi ya tunajua ni Morocco, lakini wapo Esperance de Tunis wako nafasi ya tatu, lakini nafasi ya nne na waona wapo Mamelodi Sundowns. Hawa ni kambare kwelikweli, na wewe unaniambia bwana Kisugu una uhakika Simba yako inaweza kwenda kuchukua ubingwa. Nafasi ya tano wako Raja Casablanca, nafasi ya nne kwa Mamelodi Sundowns, nafasi ya sita yuko SR Belouizdad, nafasi ya saba yupo mnyama Simba, bendera ya Tanzania. Alafu nafasi ya nane wako Petro de Luanda ya nchini Angola, lakini nafasi ya tisa wako Pyramids ya kutoka nchini Misri, na nafasi ya 10 wapo Zamalek kutoka tena Misri. Yanga hawapo kwenye 10 bora, lakini Yanga wao wapo nafasi ya 16 wakiwa na pointi 16. Kwa nini unafikiri kwa nini labda watu wanaamini mafanikio ya klabu ya Yanga msimu uliopita wanaamini Yanga ilikuwa kwa angalau hata kwenye 10 bora barani Afrika? Unafikiri ni kwa nini hawajakuwepo katika hiyo orodha?
Kwanza niseme tu.
Naam.
Haya mashindano ni mawili tofauti.
Okay.
Japokuwa yote yanaratibiwa na mtu
mmoja, shirikisho la mpira barani Afrika CAF.
Na hii imepelekea Kasomeni tena, najua wewe umeshazipitia.
ndio. Na vizuri sana.
Na sasa nakujibu moja kwa moja, najua utakuja kuniuliza baadaye.
Jibia kabisa.
CAF wamebadilisha kanuni kutengua rasmi haya mashindano ili watu vichwa vyao vikae sawa sawa kwa mashindano tofauti. Kwa hiyo ukipigwa sasa hivi klabu bingwa hushushi CAF, tunaagana.
Sija kuelewa kwamba kwa sasa mfumo wa mashindano ya Champions League ya Afrika na Confederation ya Afrika hayataoana, hayataingiliana.
Hayataingiliana.
Kwa hiyo ukipigwa raundi ya kwanza klabu bingwa barani Afrika tutakutana mwakani.
Kulima tunakutana mwakani tena. Na hii kwa nini?
Kwa nini?
Hizi kanuni zilivyokuwa zinatengenezwa ndizo zilizomfavor Young Africa kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Ikiwa sio mshiriki wa mashindano ya official.
Sio mshiriki wa mashindano ya official.
Sababu alitoka kwenye mashindano mengine.
Kwa hiyo CAF wameteua hizi kanuni, wamezitengeneza hizi kanuni, maana yake shirikisho litabaki kuwa shirikisho na klabu bingwa itabaki kuwa klabu bingwa, kwa sababu watu walikuwa klabu bingwa walikuwa wanapewa ofa.
Ndio.
Maana yake kama ingekuwa mchezo wa ngumi, yani maana yake mtu mwenye kilo 80 anatakiwa apigane mwenye kilo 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 apigane.
Mwenyekiti apigane, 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 mwenyekiti apigane.
Awali ya yote kwanza nikukaribishe kabisa katika show kubwa kabisa, show ambayo inahusiana na masuala yote ya kimichezo. Leo tunazungumza na nani? Leo tumefunga safari kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka mjini kati Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Tumekuja kuzungumza na shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama, lakini pia huyu ni mwafidhina na mfia bendera wa klabu ya Simba, si mwingine mwite Kisugu. Yeye ndiye ambaye atakujibia maswali yale ambayo umeniagiza. Lakini swali la kwanza litakaloanza na mazungumzo yetu ni je, tumeona orodha ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwenye viwango vya ubora vya vilabu takriban vilabu 20. Klabu ya Simba imepata nafasi ya kuruka mpaka nafasi ya 7 ambako na sasa wanazo pointi 24, huku klabu ya Yanga ikiwa nafasi ya 16 na amekusanya alama zake 16. Hapo ndipo ambako mazungumzo yetu yataanzia hapo, lakini pia kaa ujuavyo tutakwenda kuzungumza usajili. Klabu ya Simba inaonekana wana dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kutoa ushindani na kurudisha mataji yao makubwa waliyopoteza katika msimu uliopita, lakini hatutomaliza bila kuacha kuzungumza uzinduzi wa jezi za klabu zote kubwa. Nazungumza Simba pamoja na Yanga. Simba bado, Yanga tayari. Je, Kisugu amezionaje? Msafara wa Mamba hauwezi kuongozana na Kenge hata siku moja, kwa sababu Mamba ni mtawala sana. Kisugu, tumekutembelea kwanza, umependeza na jezi yako ya klabu ya Simba huku unatafuna bablisha mababu gum, lakini jambo kubwa, klabu yako unaoipenda, klabu ya Simba, wamepanda viwango vya ubora barani Afrika. Watu wanahoji Yanga kacheza fainali ya shirikisho barani Afrika, kwa nini kabaki nafasi ya yuko nafasi ya 16 huku klabu yako pendwa kutoka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 7? Umepokeaje na nini mtazamo wako? Watu wanaamini kwamba klabu ya Yanga labda ilitakiwa iende mbali zaidi kwa sababu imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Karibu.
Asante. Kwanza nishukuru sana kukutana nanyi Lokoma TV.
Asante.
Niseme tu vijana wazuri, fanya kazi, napambana kuwafahamisha Tanzania kinachojiri katika michezo.
Amin. Amin. Amina. Kabisa kabisa.
Kwangu huwa najisikia faraja sana kuongea nanyi.
Asante.
Kwa sababu najua ule ujumbe unafika kwa wakati unafika kwa muda na kila Mtanzania anaelimika na kujua katika michezo nini kinaendelea kupitia Lokoma Hongereni sana.
kabisa, kabisa, TV. Asante. Asante sana.
Na karibuni sana.
Asante mno. Naam.
Nirudi katika swali lako la msingi.
Yeah.
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema.
Ndio.
Kwenye football sio mchezo uliojificha.
Kabisa.
Football kila kitu kiko wazi. Maana yake nini? Mpira unapochezwa dakika 90 watu wanauona. Wenye macho wanatazama na wenye masikio ambao hawana macho Mungu aliwajalia watasikia kwa masikio yao. Sio, umeelewa vizuri?
Uzuri.
Nielewe vizuri hapo.
Bila shaka.
Mpira umetengenezwa sheria 17 ambazo ziko wazi.
Ndio.
Kila mmoja anahitajika kuzisoma na kuzijua.
Kabisa.
Baada ya sheria 17 mataifa yanayomiliki football yakapewa mamlaka ya kutengeneza kitu kinaitwa kanuni. Kanuni zina namna mbili. Kuna kanuni inatengenezwa na shirikisho la soka barani Afrika, maana yake ya CAF, na kuna kanuni zinatengenezwa na shirikisho la mpira Tanzania kwa maana ya TFF.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa mhubiri wa football,
Naam,
ukiwa mjuzi wa football, maana yake ukilala ukiamka utajaribu kusoma kanuni, kuziona kanuni za mpira zinasemaje.
ndio,
Hiki ambacho kilichotokea niliwahi kukizungumza, na kuna ahadi niliweka mbele ya waandishi wa habari nikasema, hata Yanga akichukua kombe Kilenki akija kumpita Simba Sports, kuna wahi mwandishi nilimwambia nitakupa jogo wangu wale kuchi nilowafuga. Kwa sababu kanuni ziko wazi. Niliamini hiki ambacho kilichotokea jana, niliamini ndani ya miezi mitatu nyuma kinatokea, kwa sababu taratibu na kanuni za CAF ziko wazi. Nimepata faraja sana kuiona klabu yangu kuwa ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hapa ndiko nakuomba sana waandishi, nendeni mkawahubirie Watanzania.
Naam.
Watu wa Lokoma TV mmekuwa waaminifu sana. Cheupe mtakwenda kusema cheupe na cheusi mtakwenda kusema cheusi.
Rebecca.
Nendeni mkawaambie Tanzania, wa Tanzania Simba ni ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Lakini msiishie tu kuambia Simba ya saba kwenye bara la Afrika. Nendeni mkawaambie wamekuwaje wa saba kwenye bara la Afrika. Nani wa saba Afrika? Kwanza waambieni Afrika ina nchi 56. Nchi 54 ndio wanachama wa CAF. Ukiachia visiwa viwili ambavyo tayari bado hawajapewa wanachama wa CAF. Na nendeni mkawaeleze kwenye nchi 54, ukichukua vilabu hesabu ndogo, fanya maksimamo, kila nchi iwe na ligi timu 16. Si unanielewa vizuri?
Uzuri.
Maana yake unakwenda kupata zaidi ya timu 684 bara zima la Afrika.
Bara zima la Afrika.
Wenye mpira wao wanasema Simba Sports kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Simba ni ya saba kwa ubora. I'm serious. Lazima tuzungumze hili. Lazima Watanzania wajue na lazima wazungumze kwa uzito mkubwa.
Ndio.
Hii naamini kama ingekuwa imetokea kwenye vilabu vingine, Watanzania wasingelala, kelele zingekuwa zinapigwa. Lakini leo shangaa, klabu kutoka Afrika Mashariki na ya Kati, klabu kutoka Afrika Mashariki na ya Kati inakwenda kuwa klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ni historia kwenye football yetu kwa sasa. Lakini niwaambie tu Watanzania kupitia Lokoma TV, malengo ya Simba Sports si kuwa ya saba kwa ubora Afrika, malengo kwa mabingwa Afrika tunakwenda kutimiliza mwakani kwa mujibu.
Naam. Bwana, tayari umeshapata kusikia eneo la kwanza la viwango vya ubora barani Afrika, shabiki wa klabu Simba, lakini pia mwenye nasaba na uchambuzi.
Niongeze kitu kidogo hapo. Samahani, niongeze kitu kidogo.
Ongeza kitu, ongeza kitu. Naam.
Jana
Ndio.
wakati napitia kwenye page,
Naam.
nilipitia kwa gwiji mmoja anaitwa Crescent Magoli. Na niwaombe sana waandishi wa habari, mlipotaka kupata madini ya football, mtafuteni huyu mtu atakupenda.
Magori. Naam.
Kwanza unapozungumzia Magoli, unakwenda kumzungumzia ni mtu ambaye ameshakuwa kiongozi mkubwa wa juu kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati, kwa maana unaizungumzia CECAFA.
Crescent Magori. Kabisa.
Ameshawahi kuwa mjumbe wa kamati mbalimbali kwenye chama cha soka cha Afrika shirikisho, maana yake unazungumzia CAF.
Kabisa.
Ameshawahi kuwa mjumbe kwenye kamati mbalimbali wenye soka lao la mpira duniani FIFA, na ameshawahi kuwa kiongozi mkubwa wa chama cha soka Tanzania kwa maana ya TFF.
Mtu nondo sana.
Hivi ninazungumza nanyi, huwezi kuwataja viongozi wa juu wa Simba Sports bila kumtaja Clatous Magoli. Ni mwamba kwenye football.
Na huyu ndo CEO wa kwanza wa klabu Simba ya Instagram.
Jana napitia kwenye akaunti yake ya Instagram, anaizungumzia namna ambavyo Simba walivyoteuliwa kuwa wa saba kwa ubora katika bara la Afrika.
Ninayo hapa taarifa yake. Tumepitia hata sisi wanahabari.
Niseme tu niwapongeze sana viongozi wa Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri waliofanya. Lakini yote kwa yote, kipekee kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, tumpe pongezi za dhati Mohamed Dewji almaarufu Mo, rais wa heshima wa klabu ya Simba. Na ushahidi alizungumza miaka mitano nyuma iliyopita. Alisema cha kwanza target yangu kuhakikisha Simba inakuwa klabu bora kwenye bara la Afrika. Leo Simba imeshika nafasi ya saba kwa bora katika bara la Afrika. This is football. Niwaambie wana Simba, bado tuna safari ndefu. Mashabiki tuendelee kucheza kwenye pati yetu, management iendelee kucheza kwenye pati yao, technical bench iendelee kucheza kwenye pati yao ili kuhakikisha Simba mwakani hii network ikafanya kazi kwa pamoja.
Naam.
Simba mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Watu
Mpongeze CAF.
hawaja kusikia.
Mwakani Simba hii network hii tunayotengeneza tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Niangalie kamera yangu hii. Hii naitunza hii Kisugu.
Hapa NBC sio sehemu ya kuzungumza.
Kwamba
Winga una Akram, winga unaonana. Hapa kati unachagua mwenyewe, una Baleke, una Fili, una Saido. Nyuma yao kuna mwamba Clatous Chota Chama. Brother, ligi ya NBC imekwisha, mabingwa sisi. Sisi mawazo yetu na target yetu klabu bingwa barani Afrika. Hapa biashara imekwisha.
unanimaliza maneno kwamba Kwa kikosi cha usajili wako kilivyo, ligi ya nyumbani imekwisha, kwa mna focus kutafuta ubingwa wa Afrika, si ndio? Na mtazamaji wa Lokoma TV, namrudia Kisugu hapa, kuna swali atabidi anijibu nikimrejelea kwamba rai yake ama nini mtazamo wake wale watu wanaoamini kwamba mafanikio ya klabu ya Yanga msimu uliopita hususan kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, wengi wanaamini labda hizi rank zitakiwa either hata kama sio kuwa juu ya Simba, lakini basi awe hata kwenye top 10. Atakwenda kuniambia nini, kwa nini haijawa hivyo. Lakini naomba nikupitisha kwenye orodha fupi ya vilabu bora 10 barani Afrika, ambayo orodha hii imetolewa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF, lakini pia ni imethibitishwa na taasisi kubwa kabisa ya football duniani FIFA. Nazungumza nafasi ya kwanza yuko National Al Ahly kutoka nchini Misri, lakini nafasi ya pili wapo Wydad. Hawa wanatoka nchi ya tunajua ni Morocco, lakini wapo Esperance de Tunis wako nafasi ya tatu, lakini nafasi ya nne na waona wapo Mamelodi Sundowns. Hawa ni kambare kwelikweli. Na wewe unaniambia bwana Kisugu, una uhakika Simba yako inaweza kwenda kuchukua ubingwa? Nafasi ya tano wako Raja Casablanca, nafasi ya nne kwa Mamelodi Sundowns, nafasi ya sita yuko SR Belouizdad, nafasi ya saba yupo mnyama Simba, bendera ya Tanzania.
Simba Sports.
Alafu nafasi ya nane wako Petro de Luanda ya nchini Angola, lakini nafasi ya tisa wako Pyramids ya kutoka nchini Misri, na nafasi ya 10 wapo Zamalek kutoka tena Misri.
Yanga wapo hapo.
Yanga hawapo kwenye 10 bora, lakini Yanga wao wapo nafasi ya 16 wakiwa na pointi 16. Kwa nini unafikiri kwa nini labda watu wanaamini mafanikio ya klabu ya Yanga msimu uliopita wanaamini Yanga ilikuwa kwa angalau hata kwenye 10 bora barani Afrika? Unafikiri ni kwa nini hawajakuwepo katika hiyo orodha?
Kwanza niseme tu,
Naam.
haya mashindano ni mawili tofauti,
Okay.
japokuwa yote yanaratibiwa na mtu mmoja,
Naam. Mmoja, shirikisho la mpira barani Afrika CAF.
na hii imepelekea, kasomeni tena, najua wewe umeshazipitia, na sasa nakujibu moja kwa moja, najua utakuja kuniuliza baadaye.
Ndio. Na vizuri sana. Jibia kabisa.
Kafu wamebadilisha kanuni kutengua rasmi haya mashindano ili watu vichwa vyao vikae sawasawa kwa mashindano tofauti. Kwa hiyo ukipigwa sasa hivi klabu bingwa hushushi kafu, tunaagana.
Sija kuelewa kwamba kwa sasa mfumo wa mashindano ya Champions League ya Afrika na Confederation ya Afrika hayataoana, hayataingiliana.
Hata ingiliana,
Kwa hiyo ukipigwa raundi ya kwanza klabu bingwa barani Afrika tutakutana mwakani.
tunaagana, unakwenda kulima, tunakutana mwakani tena. Na hii kwa nini?
Kwa nini?
Hizi kanuni zilivyokuwa zinatengenezwa ndizo zilizomfavor Young Africa kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika,
Ikiwa sio mshiriki wa mashindano ya official, sababu alitoka kwenye mashindano mengine, si ndio maana yake unaniambia?
sio mshiriki wa mashindano ya official. Sio vizuri? Kwa hiyo kafu wameteua hizi kanuni, wamezitengeneza hizi kanuni, maana yake shirikisho litabaki kuwa shirikisho na klabu bingwa itabaki kuwa klabu bingwa, kwa sababu watu walikuwa klabu bingwa walikuwa wanapewa ofa.
Ndio.
Maana yake kama ingekuwa mchezo wa ngumi, yani maana yake mtu mwenye kilo 80 anatakiwa apigane mwenye kilo 80. Mwenye kilo 80 akapigwa, alafu unampa ofa ya kwenda kumpiga mwenye kilo 60. Unategemea nini kinatokea?
Mwenye kilo 80 atashinda.
Kwa hiyo kafu wamesema nyinyi piganeni wenyewe na nyinyi piganeni wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na kujibu, yaani na kuweka sawa tujue kwamba utaratibu wa kanuni namna ambavyo umebadilika.
Hata changamka mashindano sasa. Usini umebadilika.
Kwa nini kanuni kwa hivyo?
Na msimu huu tunaoanza ndo kanuni zitakuwa hivyo.
Kwa nini Yanga
Hajawa juu ya klabu ya Simba au hajamsogelea sana Simba.
hajajua klabu ya Simba? Uzito wa mashindano ni tofauti. Na moja, ukitaka kujua mashindano Champion League na shirikisho barani Afrika tofauti, kwanza nenda kaangalia zawadi zake. Bingwa wa shirikisho anachukua zaidi ya bilioni 9.4 na something. Bingwa klabu bingwa. Bingwa wa shirikisho anachukua 4 bilioni. Angalia difference.
Bilioni 5, fedha nyingi sana.
Angalia difference brother.
Kubwa.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, anayecheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika kimtazamo unaweza ukamuona kwamba huyu amecheza fainali kikubwa, lakini ukirudi kikanuni, ukija kutenganisha mashindano haya, mtu anayecheza robo fainali klabu bingwa inawezekana kikanuni kipawa akawa yuko juu zaidi kuliko anayeenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Kwa maana yake hii inawezekana ndio kwa sababu toshelezi.
Kwa hiyo mimi nilijua kwa kanuni za kafu Si kana kwamba Yanga kucheza fainali, Yanga angekuwa bingwa bado Simba angekuwa juu.
Kwa nini Yanga hajaingia top 10 wala kwa nini? Kwenye ranking ilitoka hapa.
Very nice.
Kwa sababu hapa nikiangalia USM Alger ambao wamechukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika, nikiwatizama hapa kwenye ranki yangu USM Alger wako nafasi ya 13 wakiwa na alama wana point 21 na wamechukua ubingwa hapa.
Hizo ni taratibu. Maana yake hapo nikukatize kidogo, nikatize kidogo.
Nikatize,
Maana yake hapo sasa tumfanye Yanga ndio bingwa.
ina maana ilikuwa nafasi ya 13.
Nafikiri umenielewa mwandishi.
Bwana, mpaka hapa mjadala wangu wa kwanza takriban dakika 8 tumezitumia vizuri kabisa. Bwana mkubwa Kisugu ametoa hutuba akihutubia taifa la wapenda soka la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo kwa nini Simba iko juu ya klabu ya Yanga na kwa nini Simba amefika nafasi ya 7 kwa viwango barani Afrika. Manake ni kwamba tunapoenda mbele klabu ya Simba atakuwa anzii raundi za chini tena, kwa sababu anatafuta kuja kwenye tano bora barani Afrika, ambako nafasi ya kwanza ameshakwambia kuna miamba kutoka Misri, kuna watu kutoka Tunisia, kuna watu kutoka huko Morocco, wapo watu kutoka South Africa, alafu sisi ukanda wa CECAFA tuna mwanaume klabu ya Simba yuko nafasi ya 7. Haya ni mazungumzo kuhusiana na kwa nini klabu ya Simba wapo juu ya klabu ya Yanga na kwa nini klabu ya Simba ameenda kwenye nafasi ya 7. Umeshapata jibu ni kwamba point na thamani na uzito mashindano unatofautiana. Nazima gunzi na washa moto.